Kanisa likiwa ndogo, hauwezi kulitegemea lifanye kila kitu, kwa sababu maono si yao, maono ni yako. Nataka niamini ya kwamba si wote tuko hapa tuko na maono. Bwana asifiwe sana. It is our vision. Na wale watu wote tunaona kanisani wamefuata hiyo maono yako. Hallelujah. So maybe nizungumzie hili jambo la muhimu sana kuhusu the three stages of a vision. Kulingana na mahitaji tuko nayo, let me start by explaining something kuhusu the three stages of our vision. Na tukiwa tuna explain, my prayer ni kwamba kila mmoja wetu ufike mahali kurealize mahali maono yako imefika. Maono yote kuna stage tatu. Kuna stage ya kuzaliwa, kuna stage ya kukufa, na kuna stage ya kufufuka. Bwana asifiwe sana. Glory to God. Kuna maono iko na stage tatu ya kuzaliwa. Inapozaliwa inafikanga mahali inakufa, alafu inakuja kufufuka. Maono yote ya Mungu aliyoiita, aliyopeana lazima ifike mahali ife. Bwana apewe sifa. Na wachungaji wengi wanafikanga mahali pale pa kifo cha maono, hawaruhusu ioze, wanaleta mbinu za kibinadamu kuifufua kwa nguvu zao. Bwana apewe sifa. Pastor Mike, tusomee andiko linalosema mbegu iliyoanguka mchangani isipokufa itabaki peke yake. Haleluya. Tuko katika John, eh? Haleluya. Yesu anaongelesha wanafunzi, anawaambia mbegu ikianguka on the ground isipokufa itabaki peke yake, lakini ikifa itazalisha matunda mingi sana. Amen. John chapter 12 verse 24.
Amen. John 4:24 inasema, "Most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone, but if it dies, it produces much grain."
Haleluya. Pastors, Yesu anasema mbegu yoyote ambayo imewekwa kwa mchanga isipokufa itabaki peke yake, na ikikufa italeta matunda mengi sana. Glory to God. Kuna mambo kadhaa ninataka niyaongee, maybe utakuja kurealize ya kwamba kupungukiwa kwa pesa yaweza kuwa si makosa yako, inaweza pia kuwa makosa yako. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa si makosa yako na ikaleta hiyo shida, lakini ni mzuri upitie kwa kitu ambacho unakijua na unakielewa. Bwana apewe sifa. Amplified inasema, "I assure you most solemnly, I tell you, unless a grain of wheat falls in the ground and dies." Glory to God. "It remains just one grain. It never becomes more, but lives by itself alone.
But if it dies, it produces many others and yields a rich harvest. So, wakati Mungu anatupea maono, maono hiyo si yetu, ni ya Mungu.
Oh,
So you, number one thing that I want all of us to do katika kongamano hii ni kudecide ya kwamba hautakufa kwa ajili ya kanisa.
Amen.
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 That you will not allow yourself to destroy you, to die because of the church. Usibebe mizigo ya kanisa ukitoka nyumbani, ukitoka office, uko naye kwa sitting room wakati unakula, hata hauna appetite. Eti, leo watu hawakuja kanisani, sina hata ya kukula. Hallelujah. Alafu tena uenda naye kwa kitanda. Eti usingizi umenikosea, sijui hata ule mzee alikuja juzi anaonekana mzuri, mbona amehepa tena? Don't die for the church. The vision belongs to God.
Amen.
You can avail yourself because the vision is in your hands. Avail yourself for God to use you to fulfill that vision in your hands. Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati maono inazaliwa, kuna furaha. Iko very attractive. Umewahi kuona vile watu wanakimbilianga tubebi tukiwa tudogo? Watu wanafurahi kama ni katoto kasichana tukiwa mwaka moja miezi 8, unaona kila mtu anakafurahia.
Eh, mami.
Halo,
Amen.
hiyo ndio wakati huduma yako iko mahali, ukihubiri kitu watu wanafurahi, wanakusupport, wanasimama na wewe. Mwanzo wa huduma unaona kuna furaha mingi sana, mambo inaendelea, hata watu wanapigana vita kukutetea. Unakaa unasema mimi niko na kitu special, Mungu amenituma, mimi ni tofauti, mimi si kama wale wengine wote. Kuna ndugu mmoja alikuja Kitale tukiwa pale, akasema mimi nimekuja kumaliza ukimwi yote Kitale hii. Wachungaji wenu wamekuwa kukula pesa zenu na hauwezi kufukuza hata homa. Mimi sijakujia homa, nimekujia ukimwi.
Hallelujah. Hallelujah.
Na watu wakaenda tu, wakaenda wengi. Hiyo ni kuzaliwa kwa maono. Na wakati maono imezaliwa inaweza kugrow. Hata ukiangalia mwenye maono na level ya vitu anafanya haviambatani, havikai pamoja. Bwana apewe sifa. Siku moja nilikuja kuchukuliwa Kitale, nikaenda Eldoret kwa mhubiri mmoja. He died. Na nikamwona kwa ofisi yake, ka office kazuri, mahali mzuri, ako na lori, ako na platform, ako na vyombo, ako na basi, anazunguka na waimbaji. Tunakaa naye ananiambia, unajua mimi nimeanza huduma tu juzi. Ananiambia mwaka ule alianza, ni miaka ile mimi nimehubiri sana. Huyu ni kijana tu amekuja juzi. Sasa unajua kuna watu wengi hata walianza zamani hawawezi kufika nusu ya kile niko naye. Na anaongelea mmoja wao nikiwa hapo namsikiza. Jamaa akaongea akamaliza. Hapo kwa TV anahubiri kila siku. Alafu kidogo siku moja nikakutana na nilienda kuhubiri kanisa moja, watu wanakuja ili niwasaidie kimaombi. Dada moja alihama kutoka hiyo church. So akasema mimi nimehama kanisa ingine, nimekuja hii. Nikamuuliza mbona umehama kule ulikuwa? Akasema nimekuwa secretary ya mchungaji fulani, ni ule mtu. Na nimekuwa nikiangalia video zake zote za watu wale wote wameshuhudia kwa hiyo church tangu niwe secretary. Ni kazi yangu kupanga ushuhuda kwa sababu ya zile zitaenda radio, zile zitaenda TV. Then one day niliingia tu nikasikia himizo ni watch hizo video zote. Nikawatch video kadhaa, nikarealize wale watu wote walishuhudia for the last beyond 6 months, they are all dead. God is my witness, this is a testimony. Akasema wale watu wote wameshuhudia kwa hiyo platform hawaishi miezi 6. Akishuhudia after 6 months mtu ameenda. Msichana akaenda akauliza pastor, pastor, kuna kitu nimeangalia na imenishangaza sana. Sasa akasema wale watu wote wameshuhudia kwa hii kanisa, wameshuhudia kuna miezi 6 imepita.
Nimewaangalia wote wamekufa. Hii inaweza kuwa nini? Sasa namwambia tu, najua hiyo ni mambo ya Mungu, sisi kazi yetu ni kuponya, Mungu ndio anashikilia uhai. To end the long story short, huyo mtu alikuja kupatikana kwa nyumba ya mganga and he died under mysterious ways.
Okay.
Sababu bibi yake alitoroka akaenda kuchukua msichana mwingine wa kanisa alikuwa HIV and he died. But what happened, na alianza na moto sana, ni kwa sababu when the time comes, the birth of the ministry is about to deal with you, kukupea confirmation, kukupea hakika ya kwamba Mungu amekuita, Mungu ako na wewe, usiwe na shaka as far as your calling is concerned.
Oh, amen.
Usiwe na hakuna mtu mbaya kama mtu ako kwa huduma na hajui ameitwa, anafikiri tu ni circumstances zilileta hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But when you know that you know that God called you, hata mtu akuja leo hii atufukuza achome hii kile kitu, hatutakataa Mungu.
Amen. Amen.
Kule tutaenda, we will still try to serve God.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So it is very very important kujua ya kwamba Mungu wetu ana mpango mzuri na kila mmoja wetu, na ni Mungu mzuri.
Amen.
Atahakikisha wewe kama mtu umefika mahali pa kukuwa na hakika umeitwa.
Yes.
Kama wewe ni assistant pastor ama unafanya chini ya mtu, Mungu anakupa hakika ya kujua huyu ndio ule anafaa kukuwa mchungaji wangu. Nilikuwa naongea na mchungaji wa Pastor Arome Osayi, ni rafiki yangu, alikuja hapa Nairobi. Very good young man, very powerful. Nasema siku moja sijui Arome alimwambia kitu gani ikamkwaza sana, lakini hakujua intention yule alikuwa naye kwa kumwambia, kwa sababu saa hii Arome ameenda kuishi Amerika na amemwachia kanisa Nigeria. So Arome alitaka huyu jamaa amachue amwachie chake, lakini hakumwambia. So akampata mahali na akamkemea kabisa. So jamaa alikasirika sana. Time ya ibada ilipofika, akafikiria hata asiende ibada, lakini finally Mungu akamwambia tuende tu, na wakaenda. Alipokuwa kwa ibada sasa, wanaomba kanisani, wali create culture, wakati wanaomba wachungaji wanatembea mbele, wanapanda wanashuka, wanapanda. Akasema na nikawa nimejitahidi, nikiona Arome anakuja huko mimi nahepea huko, hepea huko, hepea huko, na yeye akaona. So nimeshamhepa, nimeenda kwa kuona ninaomba, alikuja tu akanigonga akasema mimi nakupenda sana, na akaenda. You know? So jamaa akabaki akafikiria, akafikiria, then akaenda kukaa, akaanza kuomba Mungu. Why did he do that? Aliomba for almost 6 months. Wakati ule wote wa corona, yeye alikuwa tu anaomba, anaomba, anaomba. Then he improved so much. That man is powerful. Na siku moja ameenda kuchukua Arome airport. Wakati Arome anashuka tu kwa ndege, alimkumbatia na akamwambia, wewe umenirelease sasa. Kazi yangu Nigeria imeisha because of you. Na akaenda kwake. Last year alimwachia kanisa akaenda. Alimwachia kanisa with everything. Akaenda kuishi Amerika. Lazima ujue ya kwamba if you are an assistant pastor, you are following the right person. You have a conviction. Now, for that conviction to come, that vision God has given you to follow will be tested. Wewe senior pastor, maono yako itajaribiwa. Utafika pahali wale watu wa muhimu ulifikiri hawa ndio wale sasa utajenga nao kazi, wakuache bila sababu, bila wewe kukosea. Wewe unalia, unauliza Mungu, na hata huyu ameenda tena.
Ameenda tena.
Mungu hadili na yeye, anadili na wewe.
Amen.
Mungu hajapungukiwa na watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaweza kukutumia mtu mmoja just for 3 months. Sadaka zake fungu lake la kumi ni 20, 20, 20 kwa miezi 3. Umegonga 60. Wakati sasa umekaa ndio uanze kukula 20. Hiyo 20 inaenda. Unaanza kusikia sasa hii ni nini?
Ile miti Mungu alimea ilipokufa, Jona akalia sana, karibu alaani Mungu because the vision was dead. Kile alipolaani watu na kuja akakaa chini ya miti, jua ikakuwa mingi na hiyo miti ikamea tu kama mushroom ikamfunika. Alikuwa anasema hiyo, sisi ni watumishi wa Mungu.
Mm.
Mungu hawezi kuruhusu hata nichomwe na jua.
Mm.
Mahali pale nilijiwekelea tu, Mungu alituma malaika kwa haraka haraka, hala hala, wekeni miti pale, mtumishi wangu apumzike. Hiyo ilikuwa section ya kumwonyesha kwamba Yona, no matter what happens in your life, I am with you. Nakupenda, niko na wewe. Lakini wakati hiyo miti ilikufa, si was most learning, cursing God. Mungu akamuuliza, sasa wewe unanikasirikia kwa miti nimemelesha saa hii na imekufa saa hii, na ulitaka kuua watu wangu, nimetembea nao for over years and years, na walea tu, ulitaka kuwaua siku moja, na miti ya siku moja unaililia sana. When God has convicted you that he has called you, na ukajua sasa hii ni mwito, tunasonga mbele, hiyo maono sasa imefika mahali pa kukufa. Sababu gani inafaa ikufe? Inafaa ikufe ili wewe mwenyewe usikaje ukafikiria kwamba Mungu ni mfanyakazi wako. Kuna watu wengi wanafikiri Mungu ni mfanyakazi wako.
Oh, Yesu.
Ndio tusikie mtu anakuambia, unajua mimi katika huduma niliambia Mungu hii sitaki.
Akatoa.
Na akatoa. Mimi hii Mungu, mimi sitaki kutembea kwa umaskini. Mungu akatoa, akaleta utajiri. Mimi nilikaa na Mungu tukakubaliana. Hauwezi kukubaliana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe hauwezi kukubaliana na Mungu. Mungu si mtoto ama si Mungu, Mungu si mtu ambaye bado ako katika area ya kujaribu kufanya structures. Looking for people to do structure with them so that you may come and sit with him and agree with him. Hapana. That's why when you come born, you get born again, unapata Bible ipo hapo. Hii ndio agreement. Tayari iko sign, haina shida. Hii agreement ilisainiwa zamani na Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. Iko hapo inatungoja. Ukikubaliana nayo, ukinunua Bible umekubaliana na agreement. Pastor, kuna Bible hapo? Onyesha Bible yako. Haya, wewe umekubaliana na agreement. This is our agreement. Ukiwa na agreement, hakuna vile utaweza kuambia Mungu. That's why unapata wakati mwingine mtu anasema ninataka nikufunze namna gani unaweza kufanya maagano na Mungu. Pastors, that is not Bible.
Rudilia kwanza, Bishop.
Wewe mwanadamu hauwezi kufanya maagano na Mungu. You cannot. How? Ni nani uliona amefanya maagano na Mungu kwa Bible? God is the one initiating covenants, not a man. Wewe hauwezi kuambia Mungu sasa nataka ni initiate covenant na wewe. Pastor Matias, saa hii ukisimama kwa kanisa sema Rais Ruto, ninataka tufanye maagano uwe rafiki yangu. Does he care? Hata ukisema unataka kuwa rafiki, utamsaidia na nini? Lakini yeye akisimama anasema mwende Webuye unitafutie Matias, nataka awe rafiki yako. You have everything to gain from that because he is the strongest, he is the greatest. So covenant inasainiwa kutokana, mkubwa ndio ana initiate. Ana initiate na mdhaifu ili nguvu zake zifunika mdhaifu. Sasa wewe mdhaifu unafanya naye agano ndio umcover na nini?
Ai. Oh,
Because he can do without you.
oh my God.
Anaweza kutumia mtu mwingine.
Oh, yes.
So you cannot tell God, watu wa Mungu eti tunaenda kufanya maagano na Mungu, tunaenda kuambia Mungu mambo. Hakuna kitu kama hiyo. We cannot do agreement with God. So now wakati umeshakuwa na conviction ya kwamba maono yako nimeitwa na Mungu, mimi ni mtumishi, Mungu uruhusu a period of death ikuja over your ministry. But in reality mtu yule Mungu anashughulikia ni wewe. Mungu anakushughulikia kwa sababu Mungu hatembeani na watu walio wazima, watu walio hai, wana decision zao ziko timamu. Kile nimeamua ndio kile kitafanyika, nikikohoa lazima Mungu aitike. Hapana, God does not work with people like those. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauwezi kuingia katika jamii ya Mungu ulazimishe watu wote na kila kitu kiende vile wewe unataka. Hapana. Hallelujah. So now at this level, wakati maono inakufa, Ndio mahali unapata mtu aliyekuwa na mwito mkubwa anaanza kupitia mambo hata akiyasema. Siku moja nimealika rafiki yangu, nimekuja hapa Webuye hapa, nimehubiri kwa kanisa kubwa, nimeenda Nairobi. Assistant pastor wa hiyo kanisa akanifuata, nikamwalika tu, akakuja kuhubiri kwetu. Ile Sunday huyu mgeni amekaa chini kumwandalia ahubiri. Dada alikuwa so obedient, so quiet, so humble, went wild siku hiyo. Aliambia tu moderator, niko na kitu cha kusema. Moderator akaona huyu ni dada mzuri katikati ya viongozi. Dada alisimama mbele ya kanisa akaanza kupanga church. Nikiwa pale aliongea vitu ambavyo vinaonyesha mimi sina authority yoyote kwa hiyo church, na mgeni yangu amekaa chini. Kutoka siku hiyo hata siku moja pastor wake hajawahi nipigia simu, hajawahi nialika tena. Things like those can happen. Na unakaa na huzuni, unajiuliza kuliendaje? It is just because God wants you to know that this work is not your work. It is his work. Wachungaji wengine wanabidi muachilie ile jembe. Uko nalo, lakini unajua hata hii jembe naweza liachia wakati wote. Do it as the work of God.
Amen.
Don't do it as your work. Maybe ni kwa sababu sisi Afrika tuko na challenge moja kwamba most of us, we don't have our own works.
Yes.
But we are praying in El Shaddai. Mungu atusaidie kama wachungaji. Ukiwa mchungaji wa El Shaddai, Mungu akupe capital, ufanye business zako, uwe na biashara zako na uendelee na kazi zingine.
Amen. Amen.
Because ukiwa na biashara zako utaona ya kwamba hutakuwa na huzuni na mizigo mingi sana na kazi ya Mungu. Utakuwa ukitoka kwa office ya kanisa huko umemalizana nayo, umepanga kila kitu, huko kwa kazi yako unashughulikia vitu vyako. Time ya church ikifika, unarudi kanisani, mawazo yako iko hapo, unafanya time ya you have. Lakini when you have nothing to do here, inamaanisha uko full time kanisa. Na ukiwa full time sasa hapa na ni kazi ya mwenyewe, it can destroy you. Bwana apewe sifa. So wakati wa kifo cha maono ni wakati ule unaona Joseph katika Genesis 37. Kijana anaona maono makubwa. You can just write down, sisi tunahubiri, we know that. Bwana asifiwe sana. Joseph ni kijana mkubwa, ako na maono makubwa. Mungu anamwambia mandugu zako wote watakuabudu, you are a great man.
Oh,
Joseph anapeana hiyo vision. Mandugu zako wanaanza kumsikilia wivu. Umewahi kusikiwa wivu kwa sababu ya maono tu? Hakuna kitu umefanya,
yes.
ni maono tu uliambiwa. Mungu anaenda kukutumia na mtu anakukasirikia. Hiyo ndio kuzaliwa kwa maono. Watu wakachukia kijana. Sasa wakati kijana maono imemchochea, baba yake amemshonea nguo mzuri sana, that is favor with everybody. Mandugu zake walipomwona wanamusikilia mbaya. Kijana akapelekea mandugu chakula, mandugu wakatupa yeye kwa shimo. Maono imekufa. Hawa watu niko supposed to lead, now they hate me. Umewahi kukaa na kanisa ambalo unaangalia hawa washirika wengine unajiuliza wananipenda hawanipendi? Lakini haendi hapo tu pale. Unafikiri atakuwa ameenda, Sunday inafika unamwona ameingia amepiga magoti anaomba kabisa. Lakini baada ikiisha hataki mambo yake kwa anaenda tu. They are not living, but they are not showing you that they are with you. So Joseph akawekwa kwa shimo kidogo, akatolewa, akafikiri mambo itaendelea vizuri, akauzwa. Imagine sasa Joshua kwa punda, Joseph kwa punda, amefungwa kamba, anaenda kama merchandise, ameuzwa. Anaona mandugu zake wanabaki, wale ndio nitalimu kweli, na huku mimi naenda kama slave. Akaenda. All that period, kutoka wakati he saw his brothers for the last time until the time he saw them again, Vision was there.
Yes.
Because the vision was not ruling Egypt, the vision was ruling his brothers. Lakini sasa Mungu alipomwambia utatawala mandugu zako, hakumwambia utapitia kwa hii shimo ya kwenda Misri. Kwenda Misri ni kutupwa na wale ulifikiri watanisupport, ni kudharauliwa. Glory to God.
Amen.
Ni kupitia nyakati ambazo ni ngumu. Amen.
Amen.
Kule Misri wakati maono imekufa, ndio hali wachungaji hubadilisha maono. Anasema hii inaonekana haifanyi kazi. Sasa ile inaweza kuwa inafanya kazi ni repentance and holiness. Kwa sababu naona area ya kwako kuna watu wengi wanavaa makanzu mrefu huko, unasema ale, si wote tuenda huko. Unaacha kile ulikuwa nacho conviction. Ama umepata watu wengine wako na practices fulani fulani zinafurahia watu, zinafurahisha watu wa area. Listen to me, huduma ziko mbalimbali. Kuna mtu anaweza weka huduma kufurahisha watu wa area. Kama saa hii area ya Central kuna wale watu wa Dai. Watu wa Dai wamekataa, wanaabudu Mungu wakiangalia Mount Kenya, vitu kama hiyo. Ukikuja na ibada ambayo hata kama unahubiri Yesu kwa mwezi mara moja mnaomba mkiangalia Mount Kenya, watu wa Dai watajaa kanisa lako.
Jesus.
Watajaa, watajua huyu ni wetu, si mbali sana. Glory to God. So kuna vitu kama hiyo watu wanafanya, anashape huduma yake kulingana na environment ile ako ndani, ili watu wa area hiyo wamkubali. Glory to God.
Amen.
Wakati huo ndio wakati watu wana compromise message. I'm telling you, wakati unaanza kuhubiri message ya Yesu, utashangaa ya kwamba hata wale washirika walikuwa wanakupenda sana wakati kuna washirika wanapenda tu motivation. Wanapenda tu waambie, wewe utaenda kuinuka, it does not matter. Mungu anaenda kukuinua, you can do all things. The first time nilisikia mhubiri mmoja akisema we cannot do all things, nilifikiri ni Antichrist. Lakini nimekaa nimetafakari nikajua I cannot do all things. Sema I cannot do all things. Do you know why? So unajua imeandikwa kwa Bible. Lakini Bwana anasema I cannot do all things kwa sababu hiyo andiko imetolewa kwa context. Ukitoa andiko kwa context, it is dead. Ni kama umetoa samaki kwa maji, ni kama umetoa miti kwa udongo, itakauka. Ukichukua tu I can do all things through Christ who strengthens me. Hiyo ndio timu yangu ya leo, watu wa Mungu. Taenda kukuonyesha unaweza kufanya mambo yote. Hello, unawadanganya kwa sababu hiyo andiko umeichukua out of context. Katika context, Paul anasema nimezoea njaa, nimezoea kukuwa na vitu, nimezoea kukataliwa, nimezoea kukubaliwa. Kwa hivyo mimi ninaweza fanya yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Yes.
Hakukuwa anasema naweza kuchukua, siwezi amka leo nisema kesho nitakuwa rais wa Kenya. Nitakuwa kweli? I cannot.
Hallelujah. Amen.
As much as you general secretary, siwezi kusimama nisema okay, kutoka leo mimi ndio senior pastor wa hii kanisa. I cannot do that. I cannot do all things. Hawezi kutoka hapo sema leo hiyo gari ya bishop ni yangu. In Jesus name. You cannot do that. Nitakufunga.
Hallelujah. Amen.
Mstari umekuwa sasa wazi.
Ah.
Saa hii tunaelewa hiyo maneno. Jinsi ya kuitumia tunaielewa sasa.
Hauwezi kufanya kila kitu. Paul anasema naweza kufanya kila kitu in the context ya kwamba ninaweza hubiri injili hii nikiwa live, ninaweza hubiri injili bila chochote, naweza yote kwa sababu Yesu ananifanya nini? Ananitia nguvu. Ni katika context ya serving God, si context ya kuamka tu kusema sasa nimeona Matias hapa na nyumba mzuri sana. I can do all things. Father, in the name of Jesus, I claim that house. Mando, rika, ika. Hakuna kitu.
Hallelujah.
Amen.
So you cannot do all things.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa ndio mahali unapata watu wanaangalia okay, Challenge kwa sababu kuna watu wana mapepo. Acha nianze hivi, tuna huduma tano, na katika huduma tano hakuna huduma ya ukombozi.
Rudia tena vizuri. Please.
Tuna huduma tano, huduma yote tano ni ngapi?
Ehe.
Pastor Mike, tuanze.
Pastor, prophet,
Aha.
teachers, evangelists, and apostles.
Teacher, evangelist and apostle. Hakuna huduma sita ya deliverance. Hawa wote tano wana jukumu ya kuweka watu huru.
Hallelujah.
Okay.
Wanaweka watu huru na nini? Na neno la Mungu. When you open someone's eyes to the truth, umemkomboa.
Okay. Okay. Bishop, ngoja kwanza. Sio kufukuza mapepo juu na mkomboa.
Kufukuza mapepo ni sehemu kidogo sana kwa deliverance. Actually ni sehemu ambayo ikifanyika kama macho haijafunguka, ule mtu ataendelea kukuwa possessed.
Exactly.
Tunaelewana?
Okay, ukombozi sasa ni nini? Total deliverance. Ni gani?
Unajua, I will explain that. Paul anapoitwa na Mungu, Mungu anamwambia nimekuita hivi uende kufungua macho ya mataifa, kuwahamisha kutoka ufalme wa giza hadi kutoka kuenda ufalme wa nuru, kuwahamisha kutoka nguvu za shetani hadi kwa uweza wa Bwana. Hiyo ni mwito kila mtumishi ako naye through preaching. Unaelewa? But as a pastor, mtu akija kwako mgonjwa, si unamwombea. Lay hands on them, pray for healing. Usije ukasema mimi sina huduma wa ukombozi. Hapo ndio mahali unajiumiza. Tunajua mimi sina uko. Utajuaje uko naye? Because hii si huduma. Hallelujah.
Amen.
It is something that should follow everybody in the fivefold ministries. Pata mgonjwa muombe, usiseme hapana, unajua Mungu amesema mtaombea wagonjwa watapona. Amen. Danger moja wakati mtu anajispecialize kwa deliverance ni kwamba atakuwa na shida ya kufuata Mtume Paulo na mafunzo yake yote. Mahubiri yake yote itakuwa based on kulifanyika, tuliona na ikaenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Which is very very dangerous kwa sababu ya kuestablish doctrine. Doctrine hauwezi kuiweka juu ya experience. Hii kitu inasumbua watu wengi kwa sababu, kwa mfano, unaweza kuona mtu kwa television amekombolewa. Siku moja niliona mtu mmoja anasema, mimi hata nimekuwa mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili, lakini hata wakati tulikuwa tunaimba Injili tulikuwa tunaangusha watu kwa usherati. Sasa mimi nikauliza, huyu alikuwa ameokoka kweli? Hakukuwa ameokoka, lakini alijipata kanisani mpaka akaanza kutunga nyimbo na kuimba akiwa bado na madimoni zinafanya kazi. Then when he came kwa huyu mtumishi akamwombea, mapepo ikatoka, akasema ni Mkristo amekombolewa. Hakuwa Mkristo, alikuwa mpagani. Mpagani akitoka duniani akija kanisani anahitaji ukombozi. Ukombozi kubwa wa kwanza ni salvation. Salvation is a deliverance in itself. So it is very important ya kwamba mtu anapokuja kanisani anasema, anamwambia tu pastor, mimi nahitaji ukombozi. Unajuaje unahitaji ukombozi? Wewe ni mpagani, wewe ni Mkristo, umekuja unasema umeokoka, umekaa kanisani, then unasema unahitaji ukombozi. How do you know you need deliverance? Hii pepo unajua uko nayo iliingia wapi? Ukijua imeingia. That's why we encourage people to preach the word of God. Kufunza neno la Mungu ambalo tumeambiwa kufunza, kwa sababu ukifunza vitu vyako yawezekana usikasaidia watu. Deliverance inaweza kufanyika once wakati mtu anaokoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile tu mtu anasema Yesu nimekupokea kama Bwana na Mwokozi, hata magonjwa inatoka kwa mwili, mapepo inamwacha. Unaona tu mtu anabadilika. Unaona mtu alikuwa kahaba kabisa, just by the time ya kusema nimeokoka, na maisha yake yote unaona hata kuona anakuwa na chukizo na anybody alikuwa anafanya hivyo. Huyu alikombolewa, hakuokoka tu, aliokoka na ukombozi ukaingia. Because there is power in the word of God.
So Bishop, on that same note, so is it possible, because mara mingi tunasema fulani ameokoka lakini hajakombolewa. So kuna uwezekano mtu ameokoka lakini ukombozi bado.
Mtu anaweza kuokoka, lakini kwa sababu hakufunzwa neno la Mungu. Ni nini na kufanya useme hajakombolewa? Mienendo. Kwa sababu hakupewa time ya kufunzwa kubadilishwa nini. Sisi kanisa za Pentecost tuna makosa makubwa sana. Kosa kubwa yetu ya kwanza ni mtu akiokoka leo anakuja kanisani, tunamwombea na anaanza kusikia neno kama wale wengine wote akienda nyumbani.
Yes.
Tuna watu wengi kanisani, kumwambia tafuta kitabu cha Habakuk, atashinda hapo the whole day. Umwambie tafuta kitabu cha Obadia, anakuuliza Obadia ni jina ya mtu ama ni kitabu pia kwa Bible? Because hawakufunzwa. Hiyo kitu inaniumiza sana. We need to come up with a system ambao new believers kabla hawajaingizwa kwa kikundi hiki wawe na masomo yao, wanafunzwa kando. That's why tunahitaji property, tunahitaji vitu. Mungu anakupa tu neema, una class mahali washirika wakija wanaingia ibada, new convert wanaenda class yao, wanafunzwa huko, wakishamaliza wakitaka kujoin ibada wajoin, ama waingie next service, kwa sababu ya kuwasaidia kukomaa, kumature katika mambo ya Mungu. Watu wengi tunasema hawajakombolewa ni wale hatukutrain. We never taught them to be Christians. They have the life of God. That's why unaona wanakuja kanisani kila siku, lakini mienendo zao bado ziko na shida, ni kwa sababu mawazo yao haijabadilishwa.
Yaani Bishop alikiri tu kwamba ameokoka.
Ha?
Alikiri tu kwamba ameokoka, isipokuwa kama alikuwa msherati, hajafunzwa jinsi ya kuacha usherati.
Hapana.
Ama inamaanisha nini?
Wakati mtu ameokoka, kama ni dhambi kama hiyo immorality, salvation deals with it straight away.
Yes. Inatoka.
Lakini anaweza kuachwa baada ya kuokolewa, aachwa hivyo, na nyinyi mnajua huyu alikuwa, that was her own business.
Yeah.
Hiyo ndio biashara alikuwa anakulishia, anafanya kila kitu. Mkimuombea na mumwache aende nyumbani na hamumshughulikii, hamujaribu kujua anaishi sasa namna gani. Huyu dada alipokuja maisha, akilala tu just siku mbili tatu, shetani anamwambia unaona hiyo kofi itakuwa. Anaweza kurudi kwa anafanya hizo vitu akilia machozi, akiumia, Mungu wangu sifai kukua hapa.
Yeah.
Meaning salvation is still there, but kuna msaada anaohitaji.
Yeah. Yes, yeah.
So you need to understand, people of God, ya kwamba kitu tunahitaji hapa ni kuelewa kuwa wakati unajaribu umefika na maono yako mahali ambapo kile ule ujumbe Mungu amekupa unahubiri na inaonekana ni kama watu hawaielewi, ni kama kuna madharau, ni kama hauridhishi watu. Usibadilishe.
Yes.
Enda kwa maombi, mulilie Mungu, elewa ya kwamba maono hii iko inajaribu kufufuliwa upya, kwa sababu inapofufuliwa upya haitafufuka na wewe na Mungu together. It will rise with you there, God being the head.
Amen.
Wakati inazaliwa, it is you, God and the Holy Spirit. When it dies, wakati inafufuka, si wewe tena. Hapo ndio mahali Paulo anasema si mimi naishi, ni Kristo anaishi ndani mwangu.
Amen.
So everything is done to the glory of God. Hallelujah. Kila kitu nafanya kwa utukufu wa Mungu.
Oh, yes.
You see the testimony that my wife gave here ya kwamba she has realized that I'm not preaching for me to be known. I never started that way. Si mimi nimeenda kwa makanisa nimehubiri, watu wametoa mapesa tu mingi. Nikiingia kwa hiyo city watu wanatetemeka, watu wanafurahi. But I came to that place of understanding hii si huduma. Hii ni kusatisfy tu watu. You don't serve God. Mungu, kutumikia Mungu ni kama kuwa mjumbe. Naambia Mzee Abdalla, beba hii barua pelekee Pastor Samuel.